Tanzania. Utembeleapo mikoa ya kusini mwa Tanzania, jina la Songea ni maarufu kuliko jina la mkoa wa Ruvuma ambamo ndimo wilaya hii ya Songea ilimo. Ndani ya wilaya ya Songea, kabila maarufu na lenye watu wengi zaidi la Wangoni hupatikana humo. Wangoni ni wengi zaidi kiasi kwamba unaweza kudhani ndio wenyeji wa wilaya hiyo, ila ukweli ni kwamba mji huo ulikuwa na makabila mengine kabla ya ujio wa Wangoni. Leo katika chaneli yetu ya The World Bulletin tunakuletea historia ya kabila la Wangoni na jinsi lilivyotokea jina la wilaya ya Songea. Mji wa Songea kabla ya ujio wa watu wa kabila la Wangoni ulikuwa ukiitwa Ndonde. Makabila yaliyokuwepo katika mji wa Ndonde kabla Wangoni hawajafika ni pamoja na Wandendeule, Wayao, Wanyanja ambao waligawanyika katika makundi mawili, yani Wamwela na Wampoto, Wamatengo na Wanindi. Wangoni walifika katika mji wa Ndonde katika karne ya 19. Kwa kuwa makabila yaliyokuwepo Ndonde hayakuwa na nguvu za kivita, Wangoni waliwateka na kuwatawala wenyeji waliokuwepo. Makabila yaliyokuwepo Songea mwanzo na Wangoni waliofika wakatawaliwa na Chifu Mputa Gwezarapasi Gama. Chifu Gama alikuwa na wasaidizi wenye majina Manduna 12, miongoni mwao ni Mtepa Wai Gama, Mgendela Mawaso, Mkomandile na Nduna Songea Mbano. Utawala wa Chifu Mputa Gama ulikuwa wenye nguvu. Wakaanza kufanya biashara na watu wa Lindi na Mtwara. Mputa Gama alitamani kupanua utawala wake hadi kufika nyanda za juu kusini, yani mikoa ya Iringa, lakini alishindwa kutokana na kikwazo cha utawala imara wa Chifu Mkwawa wa Uhehe. Mwaka 1890 wakati wa ujio wa Wajerumani, Wangoni walishirikiana kwa ukaribu na Wajerumani kwa ahadi ya kusaidiwa kutawala mpaka nchi ya Uhehe. Ingawa baada ya Wajerumani kushinda vita dhidi ya Wahehe mwaka 1898, waliamua kutawala wenyewe nchi ya Uhehe na kuacha Wangoni waendelee kutawala mji wa Ndonde au kwa sasa Songea. Katika utawala huo Chifu Mputa, Wangoni walikuwa wakiwachukua mateka kutoka Lindi na Mtwara na kuwafanya watumwa katika ardhi ya Ndonde. Pamoja na ushirikiano mzuri na Wajerumani, lakini Wajerumani waliwazuia Wangoni kuendelea na biashara ya watumwa. Wajerumani walifanya hivyo kwa sababu mbili. Moja ilikuwa ni matakwa ya mkutano wa Berlin kukomesha utumwa kila koloni, na mbili, walitaka kudhoofisha nguvu za uchumi za Wangoni. Wajerumani walitoa tamko kwa Wangoni kwamba hawaruhusiwi tena kwenda Lindi na Mtwara kuchukua mateka, na mateka waliokuwa wamechukuliwa tayari waliwataka waachiwe huru. Msaidizi wa Chifu Mputa Gama, Nduna Songea Mbano, akapinga hoja hiyo ya Wajerumani. Nduna Songea Mbano alikataa na kusema Wangoni hawataki kupoteza utamaduni wao na kufata utamaduni wa wageni. Songea Mbano alikuwa hodari wa kufanya kazi katika mazingira magumu na aliwashirikisha wananchi kwenye kila jambo, kitu kilichomfanya awe maarufu na wamwamini na kumsikiliza yeye kwa kila jambo alilosema. Hivyo, baada ya kukataa matakwa ya Wajerumani ya kuwataka waache kwenda Lindi na Mtwara kuwachukua mateka, kila mtu chini ya Chifu Gama alimsikiliza Songea Mbano na wakakubali kwamba hawataacha kwenda Lindi na Mtwara. Wajerumani walimuona kwamba Songea Mbano ni kikwazo na hatari kwao katika harakati za kusimika utawala wa kikoloni katika nchi ya Ndonde, na wakamweka alama kwamba ni mtu wa kufuatilia nyendo zake ili auawe. Ili kuwatisha manduna wengine wasiwe na msimamo kama Wasongea Mbano, tarehe 13 Julai mwaka 1897 Wajerumani waliwaalika machifu na manduna wote na wakawapeleka katika mlima Chandamali. Wakiwa katika mlima huo, Wajerumani waliwatisha Wangoni kwa kuwapiga baadhi yao risasi ili kuwaonyesha viongozi hao jinsi risasi ilivyo na nguvu, na kwamba kama wangejaribu kuwapinga kwa lolote wangewaua wote, maana silaha za Kingoni za jadi zisingefua dafu kwa silaha za Mjerumani za risasi na bunduki. Nduna Songea Mbano baada ya kuona hivyo alianza kuandaa jeshi lake la kupambana na Mjerumani na kuwapa ujasiri kwamba eneo hilo ni lao na lazima Wajerumani warudi kwao. Baada ya kusambaa taarifa kwamba upande wa pwani vita vya Majimaji vilikuwa vimeanza, Nduna Songea Mbano naye alianzisha mashambulizi kuwapiga Wajerumani. Chifu Mbano na jeshi lake walikuwa wamejificha mlimani na walikuwa wakivamia Wajerumani nyakati za usiku na kuwapiga. Wajerumani walimtafuta wakashindwa, na wakaamua kukamata ndugu wa Songea Mbano na kuamua Songea Mbano ajisalimishe, vinginevyo wangewanyonga ndugu zake wote.
Baada ya kuona hivyo, Songea Mbano akajisalimisha, lakini Wajerumani walimkamata na kuwanyonga ndugu zake mbele ya macho yake, akiwemo Chifu Mputa Gama. Kisha wakamtawaza yeye Songea Mbano kuwa chifu wa Wangoni kutokana na ujasiri wake. Lakini Songea Mbano alikataa kuwa chifu na alitaka yeye anyongwe kama walivyonyongwa ndugu zake. Baada ya Songea Mbano kugoma kula akilazimisha anyongwe, Wajerumani waliamua kumnyonga kweli kama walivyofanya wenzake. Baada ya kifo chake, Wajerumani walimwamini kwamba huyo ndiye shujaa halisi wa Wangoni na wakabadilisha jina la mji wa Ndonde na ukaitwa jina la shujaa huyo, yani jina la Songea. Tangu wakati huo mpaka sasa jina hilo linatumika kuita mji wa Songea kutoka lile jina la mwanzo la Ndonde. Huu ni mwisho wa makala yetu. Jiunge leo ili uwe mwanafamilia wa chaneli hii kwa kubonyeza button yenye maneno yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tu tunapoziupload. Asante.